Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa nchini TAKUKURU katika kipindi cha miezi 6 wameweza kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 13 za mikopo umiza na kuzirejesha kwa wananchi waliodhulumiwa. Mwananchi Digital kwa nafasi ya kipekee imefanya mahojiano maalum na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo. Pamoja na mambo mengine, amezungumzia namna taasisi hiyo inavyopambana kuzuia rushwa maeneo mbalimbali kama vile vyuoni, kwenye sekta ya afya na hata mikopo umiza. Kaa nasi kwa safari hii ya mahojiano baina yetu na mkurugenzi. Nyuma ya kamera ni mimi Jonathan Musa na mwendesha mada akiwa Nuru Shija.
Karibu mtazamaji wa Mwananchi Digital, jina langu ni Nuru Shija, niko na mwenzangu Jonathan Musa ambaye ni mpiga picha. Leo tuna mahojiano maalum na mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, Brigedia Jenerali John Julius Mbungo, namna wanavyowasaidia Watanzania wengi wanaotaabika mikopo umiza. Mkurugenzi, Watanzania wengi wamezoea kuwasikia mkikamata wala rushwa na watoa rushwa. Ilikuwaje mkaingia kwenye eneo la mikopo umiza?
Awali ya yote ni washukuru kwa kufika makao makuu ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Nikirudi kwenye swali lako, swala la kuwasaidia wananchi wanyonge waliodhulumiwa kwa njia mbalimbali, mojawapo ikiwa ni hii ya kuingizwa katika mikataba ya kukopa mikopo yenye riba kubwa, ni moja ya majukumu ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Na hili limesisitizwa zaidi na Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli pale ambapo amekuwa akituhimiza sisi kama taasisi kuwasaidia wananchi wanyonge kuweza kuondokana na dhuluma mbalimbali ambazo zinafanywa kwao, mojawapo ikiwa ni hii mikopo umiza. Kwa hiyo ni moja ya jukumu kubwa ambalo ni endelevu katika taasisi nchi nzima, kuanzia makao makuu, mikoani mpaka wilayani.
Dhulumiwa haki wameona tegemeo lao ni TAKUKURU. Je, wastaafu wanaodhulumiwa mafao yao na kampuni binafsi mnawasaidiaje?
Wastaafu mbalimbali ambao wamestaafu majukumu yao ndani ya utumishi wa umma au utumishi binafsi, na ambao kwa kweli kutokana na jasho lao ambao lilitumikia na wakapewa viinua mgongo vyao, wamekuwa ni sehemu mojawapo inayovutia sana kwa wenye kampuni hizi za kukopesha ambao hawafuati taratibu za kisheria za kukopesha. Kwanza hawana leseni, wamekuwa ni kama sumaku kwao na wamekuwa wakifuatiliwa mara nyingi sana ili waweze kuingizwa kwenye mikopo hii, na wengi wao wamedhulumiwa fedha baada tu ya kustaafu kupata viinua mgongo, wamejikuta wameingia kwenye mikopo ya namna hiyo, na baadaye wamejikuta wanatakiwa kulipa mikopo hiyo kwa riba kubwa sana inayozidi 100%. Kwa maana hiyo, huu ni udhulumaji na ni wizi wa kiujanja ambao umefanywa kwao. Wengi waliofanikiwa kufika kulalamika kwenye taasisi, tumewarejeshea fedha zao. Tumewakamata wale wote ambao wamehusika katika kudhulumu fedha za wastaafu hawa kwa kupitia mikopo hii, na hatua za kisheria zimechukuliwa dhidi yao. Kwa hiyo takwimu halisi sitakuwa nayo hapa, lakini mikoa yote nchini Tanzania wanafahamu mahali pa kukimbilia baada ya kudhulumiwa kiujanja ni kwenda katika Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa.
Mkurugenzi, watafuta fedha wengi nchini wameona eneo rahisi la kupata pesa za haraka haraka ni eneo la mikopo hii yenye riba kubwa. Sasa pamoja na kwamba kuna watu wanakuja kuwalalamikia na mmeweza kuwasaidia, mna mikakati gani kuhakikisha kwamba hawa wakopaji wanakoma nchini?
Kwanza, ukopeshwaji wa fedha ni swala la kisheria. Masuala haya ya fedha ya kukopa na kukopesha ni masuala yanayotawaliwa na sheria, na hawa wananchi wanaojiingiza kwenye kufanya biashara hii ambayo inafanywa kwa kuweka riba kubwa, wengi wao ambao tumewahoji wanaonekana kabisa wamejiingiza tu kwenye biashara hii bila kujua sheria, bila kujua taratibu, bila kujua leseni zinapatikana wapi na mamlaka gani ambayo inasimamia biashara ya ukopeshaji fedha. Kwa hiyo swala la kwanza kabisa la kushughulikia ni kuziomba mamlaka husika na hasa mabenki, na hapa naongelea Benki Kuu ya Tanzania ambayo ndio ina wajibu wa kusimamia shughuli zote za fedha nchini. Ninaelewa wanajitahidi sana kutoa elimu, kuelimisha wananchi. Uelimishaji uendelee. Wananchi wakielimika, itasaidia sana kupunguza hili tatizo la kujiingiza kwa watu ambao wanafanya biashara hii bila vibali vya kisheria. Kwa hiyo kwanza tunahimizana, na sisi tumeshaongea na mabenki mbalimbali, lakini tumeongea pia na uongozi wa Benki Kuu kwamba ni vyema elimu hii ikaendelea, na wanafanya hivyo, wanatoa elimu na wananchi wameanza kuelimika kidogo kidogo, na hasa baada ya kuona mifano hii. Kwanza kabisa ni kwa sababu wamevunja sheria, wamevunja sheria ya fedha nchini, wamevunja sheria ya usimamiaji wa fedha nchini. Hilo ni jinai, na wengi sasa hivi wako mbele ya vyombo vya sheria, wako mahakamani, kuna kesi zimefunguliwa dhidi yao na kesi hizi zinaendelea. Kwa hiyo tunasubiri hatima ya hizo kesi. Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kuhakikisha kwamba watu wanachukuliwa sheria zinazopaswa ili haki iweze kufanyika na ikiwezekana biashara hii iweze kukoma. Wafanye utaratibu wa kuweza kufanya biashara kwa mujibu wa sheria inavyoagiza. Wasajili biashara zao, wakate leseni, wapewe vibali, watakuwa huru kufanya hiyo biashara na watafanya biashara hiyo katika misingi ya sheria ambayo inazingatia riba ambayo ni ya halali na ya kisheria. Tunavyo vipindi ambavyo ofisi zinatoka zinakwenda kwa wananchi, na sasa hivi tumeanzisha TAKUKURU inayotembea au PCCB Mobile ambayo inafika kwa wananchi kwenda kutoa elimu. Elimu hii ikiwa ni pamoja na elimu ya rushwa, aina za rushwa, madhara ya rushwa. Sasa swala la ngono, rushwa ngono, tumekuwa tukilikabili kwanza kwa kutoa elimu. Tumekuwa tunakwenda kwenye mavyuo mbalimbali nchini, vyuo vikuu vyote nchini tumeshakwenda kutoa elimu hii, na vyuo vingine ambavyo sio vikuu pia tumewafikia wenye vyuo hao kwenda kutoa mihadhara na mada mbalimbali kuhusu rushwa hii ya ngono. Lakini pili, tumeishughulikia hii rushwa kwa kuwashughulikia wale ambao wanafanya hii rushwa ya ngono, ikiwa ni pamoja na watendaji wa vyuo, walimu na watu wengine ambao wanajihusisha na vitendo hivi. Sasa hivi naweza nikatoa takwimu, tunao watu zaidi ya 10 katika mikoa mbalimbali ambao wako mahakamani wakishtakiwa kwa rushwa ya ngono, wengine wakiwa ni wakufunzi. Kwa hiyo mimi nitoe tu wito kwa wananchi kwamba watupe ushirikiano kwenye taasisi, watoe taarifa, na hili ni swala kubwa ambalo kwa kweli ni kama linalegalega hivi. Watendewa mara nyingi wa kosa hili la ngono ya rushwa hawako tayari wakati mara nyingi kutoa taarifa kwenye vyombo ili sisi tuweze kulishughulikia tatizo hilo, mbali na kwamba tayari yapo mafanikio yanaonekana ambayo taasisi imejidhatiti katika kuyakabili na kuyashughulikia. Nikija kwenye swala la mitihani, wizi wa mitihani, hiyo nayo pia ni sehemu mojawapo ya tatizo kubwa ambalo lipo nchini, na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ikishirikiana na vyombo vingine kama polisi, tumekuwa bega kwa bega kufanya kazi pamoja na shule na vyuo ambavyo matatizo haya yanatokea kwao. Kwa hiyo hakuna kitu kinachoachwa katika kushughulikia, iwe tatizo la wizi wa mitihani au matatizo ya ngono ya rushwa, yote kwa ujumla wake yanashughulikiwa vilivyo. Cha msingi hapa ni kuwaomba wananchi watoe taarifa kwenye taasisi zetu, kwenye taasisi, kwenye ofisi zetu za mikoa na ofisi za wilaya. Uelimishaji pamoja na mapambano lazima yaende pamoja.
Uzuiaji na mapambano dhidi ya rushwa lazima viende pamoja.
TAKUKURU inayotembea hii iko kwa ukubwa gani Tanzania? Iko maeneo yote ya nchi au iko baadhi ya sehemu, na imefanya nini mpaka sasa?
Jambo la muhimu ni kwamba, na ambalo kwa kweli tunaishukuru serikali ya awamu ya tano ambayo imewezesha nchi nzima kuwa na ofisi za taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa hiyo kuanzia mikoani, katika mikoa yote 28, na nikisema 28 namaanisha mikoa mitatu ya mkoa wa Dar es Salaam, ambapo kuna mkoa wa Temeke, Ilala na Kinondoni, mikoa mitatu hiyo na mikoa mingine yote ya Tanzania zipo ofisi, lakini hatujaishia mikoani, mpaka wilayani. Kwa hiyo kila ofisi tumepeana majukumu ya kuelimisha wananchi.
Sana utendaji wa TAKUKURU kwamba wanakamata dagaa lakini wanaacha mapapa, ili unalizungumziaje?
Swala hili lina mjadala mpana sana. Swala la dagaa na mapapa ni swala linalohitaji mjadala mkubwa sana. Tunachokisema, rushwa zote ni mbaya, iwe rushwa ndogo iwe rushwa kubwa, zote ni rushwa na zinatakiwa zipigwe vita. Na ni swala pia la kutazama rushwa kubwa inafanywa na watu gani. Rushwa kubwa mara nyingi zinafanywa na watu ambao kwanza wameelimika, pili ni watu ambao hawana upungufu wowote wa mahitaji, tatu ni watu ambao wana nafasi kubwa ndani ya vyombo vya umma. Kwa hiyo utendaji wao wa rushwa ni wa ujanja na wa kujificha kwa kiwango kikubwa sana. Mara zote sio rahisi kubaini vitendo vya watu hawa kwamba wamejihusisha na rushwa. Kwa hiyo, na ili mtu afikishwe mahakamani, swala kubwa ni ushahidi unaotakiwa. Ushahidi ndio unaompeleka mtu mahakamani. Na mpaka dakika hii tunavyoongea tunazo kesi zaidi ya 7 za uhujumu uchumi. Kesi kubwa ambazo zimetumia maarifa makubwa sana ya watendaji wetu katika kubaini vitendo vyao walivyovifanya, na ndio maana tumeweza kufanikiwa kuzifikisha mahakamani. Sasa nikija kwenye rushwa hizi ndogo ambazo unazieleza na ambazo unazisema za vidagaa. Kwanza, rushwa hizi ndogo ni rahisi sana kuzibaini, na ni rushwa ambazo zinatofautiana sana na rushwa kubwa. Ni rushwa za papo kwa papo. Kwa hiyo ni rahisi kuzibaini na ni rahisi kumkamata mtu aliyejihusisha na kitendo cha namna hiyo. Tofauti kabisa na rushwa ambazo unaziita ni rushwa kubwa, ambazo kwanza zinakuwa mara nyingi na mtandao mkubwa. Watu wanaohusika ndani ya hiyo rushwa ni mtandao mkubwa sana. Tofauti na ile rushwa ndogo, kwa mfano ya labda mtu kwenda hospitali na kutakiwa atoe pesa ili apate dawa au atoe hela ili aingie, zina tofauti kubwa sana na hizi rushwa kubwa ambazo kwa Kiingereza zinaitwa grand corruption. Huo ni mtandao wa uhalifu ambao unahusisha watu wengi, na nimekuambia kwamba ni aina ya rushwa inayofanywa na watu waliokwenda shule. Kwa hiyo hata namna ya kujificha, namna ya kuto kuzuia kuonekana ni kukubwa sana. Kunahitaji watu wenye weledi kama watendaji wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kuweza kuzing'amua. Tunazo njia mbalimbali za kuweza kung'amua kwamba hapa kuna ubadhirifu au kuna wizi au kuna rushwa imefanyika katika rushwa hizi kubwa. Na ndio maana kama nilivyokuambia kwamba tumefanikiwa kuwa na kesi kubwa 7 ambazo ziko kwenye kesi kwenye mahakama ya uhujumu uchumi. Kwa hiyo si kweli, mimi napenda sana nitofautiane na dhana hiyo ya kwamba dagaa ndio wanaokamatwa zaidi kuliko papa. Ni kutokana na nature, kutokana na asili ya makosa yenyewe yalivyo. Hizi kesi za rushwa za vidagaa zipo nyingi sana. Ukienda mabarabarani huko, askari traffic hawa utawakuta wanatoa. Hizo ni rahisi kuzikamata. Lakini Fahamu kwamba kesi kubwa mara nyingi ndizo zenye madhara makubwa zaidi, kwa sababu zinahusisha kiwango kikubwa sana cha fedha kinachoibiwa. Ukitofautisha na hizi kesi, hizi rushwa ndogo ndogo ambazo ni za shilingi 10,000, 20,000, lakini hizi ni za mabilioni ya shilingi. Kwa hiyo wito wetu sisi ndani ya taasisi ni kushughulikia aina zote za rushwa. Aina zote za rushwa hizi zina value, yani zina thamani moja, zina viwango vile vile vya uharibifu katika kuleta maendeleo ya wananchi, ziwe rushwa ndogo, ziwe rushwa kubwa. Na mimi nikwambie tu, tangu awamu hii ya tano imeanza, tumefanikiwa sana kukabiliana na rushwa hizi kubwa. Tulizoea huko zamani watu wakubwa ambao hawapatikani kirahisi katika uchunguzi wa hizi rushwa kubwa, sasa hivi wanapatikana na wanafikishwa mahakamani. Kwa hiyo hayo ni maendeleo makubwa sana. Lakini wananchi wenye magari sasa ndio wanaosema wanatoa hiyo rushwa, na upande wa TAKUKURU wao kazi yao kudhibiti na kuzuia na kupambana na vitendo hivi. Pia tulizindua mfumo wa TAKUKURU mobile application katika mapambano ya rushwa hizo za barabarani, ambapo lengo lake lilikuwa kuwawezesha wananchi kupakua katika simu zao za mikononi na kuweza kutoa taarifa za vitendo vya rushwa barabarani kwa kutumia picha au maelezo juu ya uwepo wa vitendo vya rushwa barabarani. Hata hivyo, TAKUKURU haiwezi kuwa na taarifa zote zinazohusu vitendo vya rushwa, hasa wahusika watoaji wakiamua kukaa kimya, wananchi wakiamua kukaa kimya itakuwa ngumu sana. Ila inapotokea tukapata taarifa na tukafanikiwa kumkamata askari polisi anayeshindwa kuzingatia miiko na maadili ya kazi yake, hufikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Hivi karibuni juzi juzi tu hapa askari mmoja alijihusisha na rushwa kuko Arusha, alikamatwa, alifukuzwa kazi na anashtakiwa sasa hivi yuko mahakamani kukabiliana na makosa haya ya rushwa za barabarani. Na kwa kawaida askari akishakamatwa, jeshi la polisi humsomea mashtaka ya kijeshi na akikutwa na hatia anafukuzwa kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu za jeshi hilo. Ni muhimu umma ufahamu kuwa hakuna kiongozi au mwajiri anayelea maovu. Aidha, kwa kuwa sio rahisi kujua vitendo vyote vya rushwa vinavyofanywa sio tu na askari wasio waaminifu katika jeshi la polisi, bali hata na mtu mwingine yeyote. Tunatoa elimu ya kujenga uelewa na kuwakumbusha jamii kuzingatia maadili au taratibu za kazi zao, tukilenga kubadilisha mienendo na au mtazamo kuhusu vitendo vya rushwa za barabarani. Lakini pia ikumbukwe kuwa iwe ni kweli au sio kweli kwamba askari hupeleka hesabu jioni kwa viongozi, huo sio utetezi. Askari yeyote akikamatwa, sheria itachukua mkondo wake, na wananchi kwa kweli tunawasihi sana watuletee taarifa ili wasiwe na visingizio vingine vyovyote. Na niseme tu kwamba Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inayo mikakati mingi tu ya kuweza kugundua na kunasa haya matokeo. Na kwa kuwa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inafanya kazi bega kwa bega na vyombo vingine vya uchunguzi, vyombo vingine vya ulinzi na usalama kama polisi, tumekuwa tukibadilishana mawazo na tukitoa taarifa kwao. Ni rahisi zaidi vitendo hivi vikadhibitiwa na wao wenyewe, pamoja na kwamba sisi tunalo jukumu la kuhakikisha hii rushwa ya barabarani inaondoka, lakini wao wenyewe wakiwa chombo cha uchunguzi, chombo ambacho kinatakiwa kimsaidie mwananchi, hili jukumu liko kwa sehemu kubwa zaidi kwao. Tunachokifanya sisi, tunabaini vitendo, tunabaini majina, tunabaini watu, tunazitolea taarifa hizo Kwenye mamlaka za uongozi wa jeshi la polisi, na wao wanachukua hatua.
Watazamaji wa MCL Digital, leo tulikuwa na mahojiano maalum na mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa nchini TAKUKURU, Brigedia Jenerali John Julius Mbungo akieleza mambo mbalimbali kuhusiana na utendaji wa taasisi yao. Endeleeni kutazama Mwananchi Digital kwa habari mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Asanteni.
Bila shaka.